Wakati wananchi wakiwa bado mitaani wakipaza sauti za mshikamano, kuna tukio lingine kubwa linaendelea kimya kimya angani. Kupitia jeshi lao la Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC, Iran imetangaza kuzindua wimbi jipya la mashambulizi, wimbi la 79 la operesheni inayojulikana kama True Promise 4. Operesheni hii si ndogo, ni kampeni kubwa ya kijeshi ambayo imekuwa ikiendelea kwa mawimbi mengi mfululizo, ikihusisha makombora mazito, drones na mashambulio ya kimkakati dhidi ya malengo mbalimbali ya kijeshi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa awali, kila wimbi huwa ni sehemu ya mashambulizi yanayoendelea bila kusimama, yakionyesha kwamba Iran imejiandaa kwa vita ya muda mrefu. Na sasa wimbi la 79 linaingia wakati ambao hali tayari imechemka mitaani. Hii inaifanya picha kuwa nzito zaidi. Upande mmoja, wananchi wako mitaani wakihamasishana wakisema hatutaki maridhiano. Upande mwingine, jeshi linaendelea kushambulia kwa nguvu zaidi, likiongeza presha ya kijeshi katika eneo lote. Ni kama taifa zima limeingia kwenye hali moja ya pamoja, wananchi na wanajeshi wote wakisukumwa na lengo moja. Lakini swali linaanza kujitokeza, hii itaishia wapi? Kwa sababu kila wimbi jipya linamaanisha hatua nyingine ya kuelekea vita kubwa zaidi. Ni kama ilivyoonekana kwenye mawimbi yaliyopita, mashambulizi haya yamekuwa yakilenga maeneo nyeti sana, ikiwemo vituo vya kijeshi na miundombinu muhimu.
بسم الله الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. انا المجرمین منتقمون. به یاد شهدای مدرسه میناب، به یاد شهدای ناو دنا، همچنین به یاد قائد شهیدمان، رهبر عزیزمان.